Niko ninazungumza juu ya ushuhuda,
Ndiko ndavuga ku bw'intahe.
Témoignage.
Intahe.
Unajua, nimezungumza kwamba ushuhuda ni kitu ambacho watu wanadharau, lakini ni kitu kikubwa maisha.
Navuze ngo intahe ni ikintu abantu basuzugura, ariko ni ikintu gikomeye mu buzima.
Na utakutana watu wanasema, mimi sijali hata kama watu wangenisema vibaya, lakini kama Mungu ananisema vizuri, mimi sitaogopa watu.
Uzosanga navuga ngo ntacyo bitwaye nimba Imana ivuga neza, je sintinya abantu.
Nataka nikwambie kwamba na watu unahitaji watu waseme vizuri kwako.
Ndakubwiye ko urakenera abantu bavuge neza kuri wewe.
Ukule omwe ukule vimboga mboga pale ya kukula nyama ambazo zina malaumu.
Ngo tumurye ibirengarenga kurya inyama z'amajambo.
Na nataka nikwambie kwamba hatuwezi kumwogopa Mungu bado hatujaogopa wanadamu.
Ndabwo ntitwotinya Imana turatinya abantu.
Kwa sababu Mungu hatujamuona.
Kuko Imana ntiturayibona.
Tunamuona kwa imani.
Tuyibona mu kwizera.
Lakini mbele ya kuogopa Mungu tuogope na watu.
Ariko imbere yuko dutinya Imana tubanza gutinya abantu.
Kwa sababu Mungu anapitia ni watu.
Kuko Imana ica mu bantu.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Nimesema juu ya ushuhuda, wala témoignage inaweza fanya wewe uendelee,
Navuze ko bw'intahe. Intahe ishobora gutuma ubandanya,
wala inafanya wewe ukuwe bloqué mbele.
cyangwa igatuma uzibigwa imbere.
Kwa sababu wakati mwingine ya kutengeneza témoignage yako,
Ku kindi gihe udatunganije intahe yawe, wowe uri imigisha y'Imana.
unaweza zikosa baraka za Mungu. Tunaweza kuombea, tunakuombea, kumbe wewe njo unaharibishaga ushuhuda wako.
Woshobora gusengera, hari ugusengerwa, Kumbe wowe nyuma yaho konona intahe yawe.
Na unalaumu kama juu ya nini Mungu akubariki.
Kandi ukuvuga amajambo ni kubera iki Imana itaguhezagira.
Na kumbe ni wewe njo unajibloque peke yako.
Kumbe ni wowe wizibira ubwawe.
Nataka nikwambie mtu peke yake binafsi
Ndakubwira umuntu bwite ku bwiwe yozibira ubuzima bwiwe.
anaweza akabloque maisha yake. Témoignage ni kitu kikubwa sana.
Intahe ni ikintu gikomeye.
Tafuta témoignage maisha yako.
Rondera intahe mu buzima bwawe.
Fanya jinsi iwezekanavyo, lakini utengeneze témoignage yako.
Kora uko bishoboka utunganye intahe yawe.
Vinawezekana watu wanaweza kuharibishia témoignage yako na wewe haukuharibu.
Birashoboka bakakononera intahe utayiyononeye.
Lakini acha waiharibu, lakini wao usiharibu.
Ariko reka abantu bayonone, mugabo wowe ntuyiyononere.
Lakini baada ya kuiharibu wao, Bwana ataitengeneza.
Nyuma baba yo kuronona, Imana irayitunganya.
Hapana wewe uiharibishe.
Wewe ntuyiyononere.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Ushuhuda unaweza fanya watu wakutafute juu ya ushuhuda mzuri.
Intahe vyotuma abantu bakurondera Kubw'intahe nziza.
Unaweza fanya upate baraka
Vyotuma uronka umugisha.
Kwenye watu hawajui, kwenye watu hawakuona.
Ha abantu batazi, Ha abantu batakubona.
Muogope Mungu, mpende Mungu, utengeneze ushuhuda wako.
Tinya Imana, kunda Imana, Tunganya intahe yawe.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Unajua ushuhuda, nilisema kwamba ushuhuda wa kwanza sio wa watu wanasema, kwa sababu watu wanaweza wakasema wenyewe habiko hivyo,
Urazi intahe. Navuze intahe ya mbere si nayo abantu bavuga, kuko intahe abantu bavuga intahe itariyo, bivaye n'ingene bakubona.
kutokana jinsi wanakuona, Wanaweza kukuona vizuri kwa macho yao, kumbe ndani yako wewe hauko vizuri.
Bakakubona neza n'amaso yabo, Kuma hari indani ntumeze neza.
Wanaweza kukuona vibaya, lakini kumbe wewe uko mzuri.
Bashaka kukubona nabi, Kumbe ibwini umeze neza.
Lakini kikubwa sana cha kwanza, wakati roho zetu ziko vizuri, Nilisema kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, wa tatu wa Yohana,
Ariko ka mbere, igihe imitima yacu imeze neza. Navuze Yohana wa gatatu, umurongo waho hajya,
sura yake pale inasema kwamba sura ya 3 na mstari wa 20,
Umurongo wa gatatu n'umurongo wa 20, 3 umurongo wa 20,
3:20, inasema kama roho zetu hazituhukumu,
avuga ngo nimba imitima yacu itaducira urubanza,
tuna ujasiri wa kuomba lolote kwa Mungu,
dufise ubushizi bw'amanga bwo gusaba ikintu cyose ku Mana, Nawe akakiduha.
naye atatupatia. Manake ndani ya roho ndio vinatupatia assurance ya kupokea kwa Mungu.
Ni ukuvuga mu mitima Naduha uburenganzira bwo kwakira ikintu ku Mana.
Kama roho zetu haziko vizuri, ni pale kwenye shetani, tukienda mbele za Mungu, shetani atuambiaga hivi, unajua be ulifanya jana, haiko droit yako kubiomba, haiko droit yako kuvipokea.
Niba imitima yacu itameze neza, tugiye imbere y'Imana, shetani atubwira gutya: urazi ibyo yakoze ejo, ntabwo uburenganzira bwawe kubisaba wowe, Wowe niwe ushaka kubyakira wewe.
Unakutana mtu wala Mkristo anatembea mu maisha ya kuhukumiwa wakati wote.
Ugasanga umuntu cyangwa umukristo Agendera mu buzima bwo gucirwa urubanza igihe cyose.
Yeye peke yake anajua hata leo nikikufa sinaenda mbinguni.
We ubwawe akamenya ati ubu nubwo nopfa ngiye sinoja mu ijuru.
Anaenda mbele ya Mungu anaomba, anasikia shetani anamwambia hivi, unajua jana kwenye ulikuwa, unajua na juzi kwenye ulikuwa.
Akagera imbere y'Imana agasenga, shetani akamubwira gutya: urazi ejo iyo wari uri, urazi na hirya y'ejo iyo wari uri.
Manake ushuhuda wa ndani ya roho
Kuvuga indani nawe mu mitima Niyo polisi y'umuntu.
ndio polisi ya mtu. Sasa toa polisi muweye, utembee uko vizuri mu roho yako, ukuwe na assurance.
None kuri abapolisi muri wewe, genda umeze neza mu mutima wawe,
Ya kusema kwamba kenye nitaomba chote, najua kama Mungu atakisikia na atakifanya, kwa sababu hakuna kitu kinanihukumu.
Ugira uburenganzira bwo kuvuga gutya: icyo nsaba cyose, ndazi ko Imana icyumva kandi igikore, kuko nta kintu kicira urubanza.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Nasema Bwana asifiwe sana.
Ndavuze Imana ishimwe cyane.
Ushuhuda wa pili, Nataka nikwambie, wakati wewe uko na ushuhuda mzuri, Jambo la pili, watu wanaweza kushuhudia na wanakupa mafanikio na unapata wenyewe ungeweza kupata, na unapata mariage na unatendewa mema.
Intahe ya kabiri. Igihe ufise intahe nziza wewe. Icya kabiri, abantu bagushingira intahe kandi bakaguha kuroranirwa, kandi ukaronka ibyo wateza kuronka, kandi ukaronka mariage, kandi ukagirirwa neza.